Potea, haukuruhusu shetani nite, haukuruhusu kifo kinipate. You never let me down. Haukuruhusu nipotee, haukuruhusu shetani nite, haukuruhusu kifo kinipate. You never let me down. Tawala, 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 maisha yangu Yesu, tawala, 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 huduma yangu, Yesu, tawala, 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 maisha yangu, Yesu, Yesu, tawala, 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 huduma yangu Yesu, tawala, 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 maisha yangu Yesu, tawala. Hakuna jambo lililo gumu kwako, maisha yangu naweka mbele zako. Tawala Yesu, tawala. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho, na kila goti likunjwe mbele zako. Tawala Yesu,
Baba, asante Yesu,
hakuna jambo lililo gumu kwako.
hakuna kinachokushinda Yesu.
Maisha yangu naweka mbele zako.
Wewe ni Mungu.
Tawala Yesu, tawala. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho, na kila goti likunjwe mbele zako. Tawala Yesu, tawala, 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 tawala,
Yesu, tawala kanisa lako. Roho Mtakatifu, tawala Baba.
maisha yangu Yesu, tawala, tawala,
Utamwambia Baba, ninahitaji unitawale. Karibu tuombe tena pamoja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ndiye Roho wa kweli, Roho wa mitume, Roho wa manabii, Roho uliyenena na yakafanyika, Roho uliyenena na yakaonekana, Roho iliyoumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Nahitaji unitawale leo, nahitaji unitawale Baba. Maisha yangu naleta kwako, huduma zangu nazileta kwako Baba, uzima wangu nauleta kwako, tawala. Sitaki kujiongoza mimi, nataka uniongoze wewe Baba. Sitaki kujipeleka mimi, nataka unipeleke wewe Yesu. Usiniachilie kamwe Baba, nionekane mfano wewe Yesu Kristo. Fadhili zako ziongee kwa ajili yetu, najua hutatuachilia kamwe Yesu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninaombea Roho Mtakatifu ashuke tena kwa kila mmoja anayesikiliza neno hili, kwa walio mbali, walio karibu. Roho wako Mtakatifu atawale, Roho wako Mtakatifu akae. Hatutaki kujiongoza, tunataka Roho atuongoze. Hatutaki kujitawala, tunataka Roho atutawale. Baba, usituachilie, onekana Mungu kwa ajili yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Tushangilie tena, shangilia neno la siku ya leo. Tunasema nini kwa mhubiri wetu? Mungu amwongezee tena zaidi. Tunafika muda mzuri ya kutoa sadaka zetu.
Tutasihi kaka Grace atupatie wimbo. Waasha sijue kama wako wapi, watu oriente vitunga gisi ya kutoa. Karibu, na tutaanza na sadaka ya hiari. Karibu tutoe sadaka zetu. Grace tusaidie na wimbo.
Nalelaka pamba te o, nalelaka pamba te, yaya pamba te. Nalelaka pamba te o, nalelaka pamba te, yaya pamba te. Ngando oyo koyebaka bosenga moto na nzela, c'est vrai, tala lelo. Ngando oyo koyebaka bosenga moto na nzela, c'est vrai, tala lelo. Sokokendaki na leloko malonga te, valeur esilaka nyonso naoloba zero e. Mitando nesekete oyo bazo enfonce, eza nde mpona sekwa mokolo ya misato. Esi nakufaki na ngai nalingaki monani ngai vraiment. Nalelaka pamba te o, nalelaka pamba te, yaya pamba te o. Ozongiseli nga bomoi na
Okay.
Iya lobosana fongoli na nzela. Bolingo akota eyelinga ngolwe. Salaire avec mille.
Karibu kwa kutoa sadaka. Tunaendelea na sadaka yetu ya Injili. Tumelishwa neno, ni sherti na sisi tutimize kazi ya Mungu. Maana Wagalatia 6 inasema ule ambaye anakufundisha ni sherti na wewe umupatie. Karibu tutoe sadaka, karibu tutoe sadaka ya Injili.
Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Imba Yesu, Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele. Maisha yangu yalikuwa magumu, nikitazama mbele naona giza, kila nilichofanya hakikufanikiwa. Yesu, Yesu.
Karibu.
Marafiki walikimbia na ndugu pia wakanitenga. Mawazo, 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 mawazo yalinitawala.
Karibu kutoa. Tusikuwe na sahau kitunga ya wajane na wayatima.
Umerejesha tabasamu lako, ukanivua vazi la ukaniketisha palipo wakuu.
Kitunga ya buluu ambayo iko hapa ni ya wajane na yatima. Kama Mungu amekukumbuka, kuwa na karibia kuwa natoa sadaka ya wajane na yatima.
Ewe Yesu we, ewe Yesu we, ukaniondolea aibu yote, mateso yote yaliyonisonga, ukanivika utukufu wako na nikang'aa. Oh, imba Yesu, Yesu, Yesu wangu amenipa amani ya moyo wangu, kila kilichopotea kwangu amekirejesha.
Amen.
Heshima na utukufu zote ni zake milele.
Tunafika muda mzuri wa ushuhuda. Kama kuna kitu ambacho Mungu amekutendea katika wiki hii, kwa mwezi hii, usinyamaze kimya. Hata ile kulala na kuamka ni neema pia, usibakie kimya. Kama kuna kitu ambacho Mungu amefanya, karibu. Karibu. Kama Mungu ametenda, usinyamaze, karibu.
Kila kilichopotea kwangu amekirejesha. Heshima na utukufu zote ni zake milele.
Bwana Yesu asifiwe. Na mie ninamshukuru Mungu kwa ulinzi na ingine napana shukrani juu ya mama Sema ni shukuru. Kuko message ilitowaka hapa, wanasema baombe mai, kuko hewa ya kulunguziwa nyumba, lakini ile mai italeta protection munyumba. Nikaita mama bakaombea mai, bakoropa nyumba yote. Sasa aliniita juzi ke nyumba ya nyuma yetu moto tu iliwaka mchana, mkukua mutu. Namshukuru Mungu isi Mungu alituepushia ile moto.
Amen, amen.
Wakati wa giza umekuwa nuru kwangu, wakati wa njaa umekuwa shibe kwangu, wakati wa shida umekuwa nuru kwangu, wakati wa njaa umekuwa shibe kwangu.
Karibu utoe sadaka ya shukurani hata kama utaongea. Karibu utoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, nashukuru Mungu sana kuona ananifikisha siku ya leo. Ni vya mingi vilipita, lakini aliendelea kunichunga na kunilinda, na leo ni siku yangu. Ni birthday yangu leo.
Amen, amen. Leo kutakuwa party. Pastor Theo.
Baba nitakusifu,
Oriente kidogo.
Baba nitakuinua, nitakusifu.
Amen.
Haleluya kanisa. Na mimi namshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ananitendea maajabu na miujiza juu ya garson wangu. Alikuwa mgonjwa sana, balikuwa na mnyangulaka tu, nishaka shukuru tena. Me mi nasema asante sana kubatumishi bote benye balikamata kazi na papa na mama bote balikamata kazi kila siku ya kumwombeaka. Antuka mi nashukuru sana, Mungu